Lakini pia Mopao, kuna kipindi ambapo ulikuwa unajaribu kuweka competition na dogo zako Ibraah pamoja na Vanilla, kile kipindi ambacho wao wanataka kuachia ngoma naye kusema kwamba dogo zangu huu msimu wa kwangu mimi, pengine kwamba ulikuwa kuna nguvu gani ambayo unashindana na dogo zako ama ni kama kuwachachua katika game?
Ni kwa chichwa tu, mimi naona tunataniana. Nothing serious, hamna kitu ambacho kiko serious sana. Na all in all, Ibraah anafanya vizuri, Vanilla anafanya vizuri. Kwa maana kutajia ili si new generation, they did a very good job. Huwezi kuacha Vanilla, Tommy Flavour, Abby Chams, Ibraah, Romboy, Kusa, Road Music, Dayo, wako wengi sana, they did very good job kusema kweli, amazing. Na wanatupa challenge na sisi watu wazima kuendelea kukaza. Kwa hiyo mimi najua wengi wanafanya vizuri. Kwa hiyo mengine unaonaga ni matani na watania tu, wadogo zangu wanapenda kunitania kaka, usisahau bado sisi ni wadogo zangu.
Lakini pia pengine kwamba umesema kwamba Ibraah ni msanii mzuri kina Dayo kina Vanilla, na kuna kipindi ambacho watu wamekuwa wakisema kwamba huu mwaka huenda kama Ibraah amefunga nao. Ni kweli pia Ibraah?
Nani amefunga? Inawezekana pia, kwa nini yani? Nadhani recognize watu wale wanaojibu vitu ndio wana sababu ya kujibu. Na kama watu wameona hao ndio wanafunga basi which is better. Mimi nachojua kina Ibraah, Vanilla hao ni wasanii wazuri. Huwezi kuacha kuwataja, hao ni wasanii wazuri.
Pengine Mopao tukafunga na msanii yote hapa kati ya Ibraah na Vanilla ama tukafunga nao mwaka.
Fikiri, lakini ikitokea kama kuna lazima nitafanya.
Kwa nini ufikirizi?
Sina hiyo kazi ya kufanya nao. Wala wao hawajapata labda kazi ya kufanya nini. Mbona mimi nimefanya kazi na Vanilla miezi miwili nyuma kama wanakumbuka leo. Kwa hiyo ikitokea nitafanya nao, na wote na wadogo zangu na uzuri wananipenda na wapenda. Hamna shida wewe. Nimeona albamu ya Rayvanny, nimeona albamu ya nani mwingine?
Ibraah, yeah, I mean, no.
EP ya Ibraah, Afropiano si. Na very good EP.
Zuchu naye tarehe 20.
Tuna natoa tarehe 20 na I'm sure itakuwa one of the best album kwa watu wa kike mwaka huu. Na a lot of artists ambao ametoa Harmonize nimeona pia naye mwaka huu. Kama sikumbuka amerelease album pia. I don't know amerelease au anarelease, lakini zote ni album nzuri na watu they did very good job. Na lazima tufanye. Marioo ametoa album juzi, one of the best album kwa kweli, nadhani ni album moja album kali kwangu pia sasa hivi ambayo ni nzuri ni ile album ya Marioo, Gatsan. Kwa hiyo nadhani ni wanastahili pongezi, tuwaunge mkono kwenda mbele kwa sababu sio kazi ndogo. Mimi nilifanya album ilikuwa nzuri pia, nilitumia miaka mitatu almost miaka miwili na nusu mitatu. Kwa naheshimu kila mtu ambacho amekifanya kwa sababu najua kazi sio ndogo.
Kwenye hilo hilo mimi naomba pia tuende kwenye kumalizia hili. Uzuri tukikutana miezi ya 12 tunapenda kuuliziana masuala ya list ambayo wewe unaikubali kwa mwaka 2024. Kama itakupendeza Barnaba, tunaweza tukapata top hata 5 ama 7 ama 10 ya ngoma ambazo unazikubali mpaka leo hii ambayo tunazungumza hapa.
Ngoma yangu ya kwanza naipenda ni Bush namba 1, Barnaba featuring Yami. Na ni original.
Hiyo sio remix.
Original na remix yote kwa jumla. Sasa ndio nyimbo moja. Lakini namba 2 ni ngoma Zuchu ile utaniua. Wewe utaniua niua. That's number 2. Number 3 ni ngoma ya Ibraah. Kitanda kizuri baby na hila. Hapa. Nishike hapa. Sasa naipenda namba 3. Namba 4 ni ngoma ya Jay Melody ile nini? Ui au jui na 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 au jui. Bala ngoma ya Jay Melody. Na namba 5 ni ngoma yangu ya Diamond Platnumz inaitwa, hizo ndio top 5 zangu. Hizo tano kali zangu 2025.
Wasanii.
Na wasanii kijumla wote nawapenda. Wasanii wote nawapenda, hususan new generations wote nawapenda. Siwezi mention mtu mmoja, lakini wasanii wote naona wanafanya vizuri, mimi kwangu nawasikiliza na nawakubali sana. Wote wamenikosha kwa sababu kila mnayemwona anafanya vizuri, nitakuwa mnafiki nisema simsikii mtu au sisikii ngoma nzuri. Unaiona nyimbo nzuri wote unajua imenifikia na nimesikia. So watu wanafanya kazi nzuri sana na wananipa challenge ya mimi kufikiria kufanya kazi nzuri. Yeah.
Tufunge na hili kwa ushauri nasaha pia kwa wasanii wenzako. Barnaba, wewe ni mzee wa ndoa bwana Barnaba. Yaani wewe ukitulia kidogo ukiona sasa hivi bwana mimi wewe unapenda stara na heshima Barnaba. Wasanii wenzako wengi pengine labda wanahofia kila siku kuachana, kugombana mitandaoni, mara wamerudiana na nini, tunayaona sana. Mara washabiki tena imefika hatua wanawapangia wasanii wao mahusiano, akina Harmonize na wengine. Tunaomba ushauri kwenye ile ama neno lako kwenye ile.
Siwezi kuingilia mambo hayo, unajua mahusiano ni vitu private, lakini all in all, mtu anapopenda sehemu ana uhuru wa kuchagua.
Na mapenzi yana nguvu kuliko shilingi. Kwa hiyo ninaheshimu sana nikiona mtu anateseka na hisia zake kama mdogo wangu Harmonize anavyohangaika na uba lake. Na nimwambie tu na wananchi wajue tu ana haki ya kumpenda mtoto anayemtaka. Akimrudia Kajala sawa, akirudi kwa Poshi sawa. Yeyote atakayemchagua ana uhuru huo, kwa sababu mapenzi ni kitu ambacho mtu hapangiwi. Na sina cha kumshauri mtu yote kwa sababu hivyo ni vitu private sana. Kiniambia kuhusu muziki, ninawaambia tu wasanii wenzangu wafanye kazi nzuri. Game imeendelea kuchangamka, muziki ni ajira kama ajira zingine. Nowadays watu wana keys na viraka vya shida zao na maisha yao kupitia muziki. You guys, let's keep good work. Yes, yeah.
Mara baada ya leo kuibuka mijadala kuhusiana na masuala ya albums, Baraka Da Prince, nikaona kuna comments zinasema Barnaba aliachiaga album ambayo kila ngoma ilikuwa ni hit song, kila collaboration ilikuwa ni hit song. Labda tupate funzo kwako hapa Barnaba, kwa wasanii wengine, kitu gani cha kuzingatia mpaka wanaamua sasa hili sasa ni album limekamilika?
Album sio kitu chepesi, sio kitu rahisi. Naheshimu mawazo ya mdogo wangu Baraka, ila naheshimu watu waliofanya album na EP. Sipendagi kuwa mkosoaji sana kwa sababu najua hata haki za album zilivyo. Unajua kila kitu unachokiona sio rahisi. Hata wewe kusimama hapa na mic zako kutuhoji hapa sio jambo rahisi. Aliyebuni hiyo mic logo mpaka akakutafuta wewe presenter usimamie hiyo media. It's not his. Kwa hiyo lazima let's showing some respect kwa kila mtu anachokifanya, lakini kila mtu ana opinion zake za kujaji, ila mimi naheshimu sana album. Album ni kipimo cha msanii kuwa mkubwa na kutengeneza heshima yake. Eza iwe mbaya, iwe kawaida, iwe naheshimu sana mpaka mtu afanye album, sio kitu rahisi. Lakini niwapongeze watu wote waliofanya album. Nimeona album ya Rayvanny, nimeona album ya nani mwingine?
Ibra, yeah, I mean, no.
Kule kwenye movie umebamiza sana mawio. Barnaba, umeonyesha side nyingine ambayo pengine hawakuwa wanaitambua mashabiki zao.
Unajua sasa maisha jinsi yalivyo, tunacheza kote kote. Ukitokea kulia unapiga, kushoto unapiga, as long as mkono unaenda kinywani na una perform vizuri. Na nashukuru watu ambao wamenipokea kwenye industry ya Bongo Movie. Na niwaambie tu I'm official actor. Kwa kazi wanayo 2025, nina mpango wa kurelease pia movie yangu inaitwa Kigori. Na mimi sio tu kama nimevamia, watu wanajua story yangu, mimi nilianza kuwa actor kabla ya kuwa mwimbaji. Afu Ruge ndo akanirudisha kwenye muziki. Kwa hiyo ni sehemu zangu zote nacheza vizuri. Shout out to Gabo Zigamba na Gabs Media kwa kunipa nafasi. Shout out to team nzima pia na mention, lakini Azam TV na watu wote ambao wameweza kunipa nafasi. Na wanaohitaji wakaribie tu, red card imechangamka japokuwa kazi wanayo. Yeah.
Mara baada ya unaachia ngoma yako okay, ulitanguliza statement ya kuchagua na inakupa wakati mgumu, huku kazi, huku ndoa, mashabiki. Kuna namna inakuletea usumbufu mziki wako na maisha yako.
Hainiletei usumbufu. Challenge ndogo ndogo zinatokea, lakini hainiletei usumbufu. Watu wanachotaka kujua tu.